Imagine the devil is positioning women to the point they are ready to sacrifice hata kutembea uchi in order to make sure kusudi la adui linapita duniani. Imagine while women in the church na wenyewe wanalilia haki, while the devil is positioning women and putting in their own place to make sure the purpose of God inaharibiwa. Now Samson na nguvu zake zote anamtumikia Mungu, lakini the devil anaamua, now this is my last weapon. I'm going setting a certain woman who will I put a certain spirit ambayo akikuona atakupenda. Inakuwaje huyu alikuwa ni mnaziri wa Bwana kumpenda mtu ambaye sio wa taifa lake? Are you getting this? That was not normal. Haikuwa ya kawaida. Na angalia alipokaa naye kwa malengo. Akaanza kumnagi, niambie siri yako nini, siri ya nguvu zako. Imagine a powerful man on earth, alikuwa mtu mwenye nguvu duniani, and then wewe bado unajiona ni dhaifu. Imagine. I was studying this week. Watu wa afya kama mmepitia, you will agree with me. Wanasema ya kwamba ile nguvu ya mwanamke wakati anazaa, a labor pain, that labor force, ile hormone ambayo anayo mwanamke akitaka kujifungua, ile hormone swage na yenyewe automatic, si ndio eh? Yenyewe inajinyungulisha, inaanza kutenda kazi. Are we together? Niko sawa? I'm right, si ndio? Ni hormone. Okay, niko sawa. That force, no man, haiwezi kakaa kwa mwanaume ile nguvu. Akipewa mwanaume aibebe anakufa. I'm telling you, go and research. Research it tonight. Akivaa mwanamke ile nguvu ya kupush ikikaa ndani ya mwanaume anafanya nini? Anakufa. Inahitaji wanaume 8 wa kubeba ile nguvu ya mwanamke anayotumia kupush, and then you see yourself kwamba I'm so weak. You are not that weak. Even it's scientifically proven that you have power that cannot be seen. Ndio maana Mungu ameamua kuificha. Kwa sababu gani? Akiachia mtaua wanaume nyinyi. I'm telling you. Ndio maana tu Mungu ameamua kutengeneza tu mfumo fulani iwe inaachiliwa tu wakati wa kuzaa. That force is not normal. Is not normal. That push, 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 push. Ile nguvu ina uwezo wanaume 8 wakakaa na akaua wote. I'm telling you. Na inasema hakuna mwanaume mmoja akiwekewa ile hormone hawezi kuicontain. Kwa sababu gani? Is only capable. Receptor za mwanamke peke yake ndio inaweza kabeba zile hormone. Ikipandikizwa kwa mwanaume, mwanaume anakufa. Inahitaji igawanywe kwa wanaume 8 at least ile hormone iweze kuishi.
Sawa. Amen.
I'm telling you, go and research. That power, imagine that power is in you. Hiyo sio nguvu ya Roho Mtakatifu. That is a physical power you have. Are you getting this? Ndiyo maana devil akimtumia mwanamke, that woman become dangerous. When a devil finds a woman to use her, ayayayayayaya, akamposition, akapositionika.
Sawa. Sawa. Amen.
Akamposition, akafanya nini? Akapositionika, akakaa kwenye nafasi yake. I'm telling you, no man, yule mwanamke anaweza akamshusha. No wonder Biblia ikasema ya kwamba mwanamke mchawi auawe. Mkifanikiwa kumuua, muweni. Sasa jiulize, kwani wanawake wachawi, wanaume wachawi walikuwa wapo? Kwa sababu gani? They know a witch, a spirit of witch ikikaa kwa mwanamke, it become dangerous. Sema I'm dangerous. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Now imagine when the spirit of God ikakaa kwa mwanamke unakuwaje?
Nasema haleluya. Nasema haleluya. That's why we need, ndo maana lazima usiku wa leo we have to pray Mungu wa position tena. Nasema haleluya. Maybe somehow the devil has taken your place. It's a night to be repositioned again. Come back to your position that I'm taking this position as a woman. Mambo lazima yaende. Nasema haleluya. And I'm becoming dangerous. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sema nakaa kwenye nafasi yangu. Sema nakaa kwenye nafasi yangu. Na ninarejesha nafasi yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iwe nimeipoteza kwenye familia, iwe kwa namna yoyote, sema narudi kwenye nafasi yangu. Haleluya. Nasema haleluya. Do you see how powerful you are? That's why God wants you to position. Mungu anataka position wanawake, awaweke mahali pake ili mpango wake utimie. I'm telling you women of God, nyinyi ambaye mnaisikia sauti, I'm telling you, God cannot work without you. God cannot work mpaka aanze na nyinyi. Whenever revival starts, it starts with the women. Ni mpaka wa position wanawake aweke mahali fulani, then men will come. They have their own responsibility, but tonight we are not talking about them. Are we together? Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. But I'm telling you, kabla ya mwanaume kuingia to take charge, in every purpose kwenye Biblia ukisoma, it preceded with a woman. Preceded with a woman. A woman precede, or women precede. Before walikaa kwenye position yao kwanza. When the church, kanisa likifanikiwa kuwa position wanawake wakakaa kwenye nafasi zao na kuwa reposition wale waliopoteza, I'm telling you, things will go. Sasa ninayezungumza hapa ni mwanaume, tena ni Msukuma, tena ni Ngosha, ambao kiasili yetu we despise women. But I'm telling you this, a man telling you this. Imagine hata alipotaka kuwatoa, si tulisoma wiki iliyopita, mwezi uliopita, tulisoma alipotaka kuwatoa Egypt, aliwaposition kina nani watoke na mali na utajiri? Wanawake, imeandikwa. Are you getting this? Can we read it there again? One kutoka ngapi? 3:22. Go 22. I think it's 22, not that. Twende 22.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani, na
Watch this. Anasema kila mwanamke lakini kila nini?
kila mwanamke ataomba kwa jirani, na kwa huyo akaaye naye nyumbani, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtaweka
Wafanye nini? Mtateka nini? Nyara. Hivi unajua kuteka nyara lakini? Yaani kufilisi. To plunder. Are you getting this? Biblia inasema kufanya nini? Kuplunder. Even God alipotaka kwamba wana wa Israeli waende kule kuwa matajiri, I want to position women. They can do this job. Are you getting this? Nasema hallelujah. Sasa shida yako wewe, Mungu akikuposition hiyo ukaleta utajiri huo. Yaani mwanaume hii afanye kazi. Kwanza wewe ulikuja mwanaume suruali. That's why sometimes God don't want you to get money. Kwa sababu pia your attitude. Ndio basi sisi wanaume tunaenda kukaa tu pale juu. Kwa sababu gani? You have mmepoteza nafasi zenu. Are we together? Nasema hallelujah. Lakini it doesn't mean kwamba wanaume tusikae kwenye position. We have our own position. Nasema hallelujah. But also God want to use you also. Are we together?
Yeah.
Nasema hallelujah. Now let's go here. Tunazungumzia kuhusu positioning and repositioning. Are we together? Positioning and repositioning.
Reposition.
Are we together? Now, I want to show you something here. Twende Genesis 3. Haraka haraka. Genesis Mwanzo 3:9. Quickly. I just want to show you something here. Na leo is inaenda kuwa very short and powerful. Hallelujah. Nasema hallelujah. Short but I just want you to get this revelation, iingie ndani yenu, mkae nayo, muishi nayo, iwazalie matokeo. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kwa wanawake wa Living Water, you have to be super powerful. Breed ya tofauti. Kwamba this breed of women here, this version of women wa hapa ni wa tofauti. Are you getting this? Nasema haleluya.
Amen.
Uko tayari hapo?
Ndio.
Aya, twende Genesis, twende, inasemaje?
Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, uko wapi?
Hebu anzia mwanzo, anzia Genesis 1, nani 3:1, 3:1. Twende.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Okay.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Rudia tena, alikuwa ni nani? Rudia, alikuwa ni nani?
mwerevu wanyama wote wa mwitu.
Kuliko nini? Kuliko wanyama wote wa nini?
Mwitu.
Ina maana alikuwa na akili.
Ndio.
Very cunning, subtle.
Yes. Yes.
Okay? Alafu akasemaje?
Ati hivi ndivyo
Hebu anza mwanzo, anza mwanzo. I just want to show something. Inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Sawa.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, usile matunda.
Here is my question. Nyinyi mkisoma mnapita haraka haraka. Here is my question. And I just want you to be your question. Are we together? Kwa nini nyoka aende kwa mwanamke kumuuliza swali? Are you getting this? Yani, why did this? Na hiyo sio nyoka, toa neno nyoka, weka shetani. Sijui umeshaelewa? Unajua ukiweka nyoka wakati mwingine unajua I make sense eh? Hebu anza upya eh. Naye nani alikuwa na shetani, weka twende moja mita twende.
Basi shetani alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ehe. Ehe. Sawa. Twende hapo kinasemaje?
Akamwambia mwanamke, shetani,
Nani shetani, si ndio eh? Kwa hiyo shetani akaenda kuzungumza na nani? Na mwanamke. Are we together? Nisikia kuna clip moja inatembea sema nyinyi mwanamke mwenzenu alizungumza na shetani. Nyinyi kuna mwanamke mwenzenu alifanya nini? Alishawahi kuzungumza na shetani. One woman alishawahi kuzungumza na nani? Na shetani. Wewe nyoka tu wa hivi unamuogopa. Imagine mwanamke mmoja wa asili yenu alishawahi ana kwa ana, sio yani ile walikuwa wanaangaliana, wanapiga story. Are you getting this? Now my question is, kwa nini nyoka aende kwa mwanamke? Na nyoka alikuwa anajua mwanaume yuko wapi? Are you getting this? Lakini ukisoma haraka haraka, kwa akili ya kijinga itakwambia kwamba mwanaume, kwa sababu mwanamke alikuwa ni dhaifu. But I will tell you no. Are you getting this? Nasema hallelujah. Kwa nini nitasema, kwa nini nakataa itakuwa sio hivyo? Twende Mathayo 12. Mathayo 12. Positioning and reposition. Twende Mathayo 12. Mathayo 12 haraka haraka. Mathayo 12:29. Twende. Inasemaje? 12:29.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu?
Hebu anzia mstari wa juu kidogo.
28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Sawa.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu?
Listen, anasema awezaje mtu, are we together, kuingia ndani ya nyumba? Rudia, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nini?
Mtu mwenye nguvu.
Aha, bila kufanya nini?
Vyombo vyake asimfunge kwanza yule mwenye nguvu.
Aha, are you getting this? Are you getting this? It's the principle. It's the principle. The devil knows this scripture. Hii kanuni alikuwa anazungumza, wanamwambia kwamba wewe unatoa kwa uwezo wa Beelzebubu ambaye ni shetani, ambaye ni pepo mkuu, mkuu wa mapepo. Are we together? Akamwambia mimi sitoi kwa uwezo huo. Are you getting this? Akaanza kuwatolea mfano, anasema mtu awezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu? Are you getting this? Pasipo kwanza kumfunga mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa hiyo shetani alivyoingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu, Adamu na Hawa, akaamua aanze kwanza na mtu ambaye yuko kwenye position ya nguvu. Are you getting this? Nasema hallelujah. Nguvu sio nguvu za misuli. Kuna mtu amekaa kwenye position ya nguvu. Are you getting this? Nasema hallelujah. I need two women here. Nataka wanawake wawili.
Come Keti, come Sifa. Sifa, angalia huku. Angalia huku. Keti, simama hapa. Just stand up here. Stand up here. Tunaona hichi kitu? Now, listen. By position, I just want to explain that. Biblia inasema kwamba ni nani aingie kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu? Are you getting this? Pasipo kwanza kumkamata mwenye nini? Mwenye nguvu. Sasa mwenye nguvu sio nguvu za misuli. Are you getting this? Even intelligent is power. Maarifa ni nguvu. Are you getting this? Wisdom is power. Are we together? Now the Bible says Satan was so subtle. Cunning. Alikuwa ni mwerevu. Kwa hiyo lazima mfuate. Kwanza nani? Aha. Are you getting this? Are you getting this? Now it was like this. Akitaka kuingia kwa mfano, haturuhusu mtu kuingia ndani. Are we together? Kati ya hao wawili ni nani anaweza kumonitor anaingia? Eh? Huyu kama kuna mtu anataka kuingia pale, tumekataza asiingie. Tumeweka restriction. Are we together? Kila akifika pale, kitu gani kitamzuia asiingie? Ni huyu, kwa sababu ameangalia kule. He is in the position ya kuwatch kinachokuja. Are you getting this? Nasema hallelujah. She is in the position to see what is coming. Are we together? Huyu huku yuko na shughuli zake anafanya, haijalishi anafanya nini, lakini aliye kwenye position ya kumuona anaingia ni huyu. Are you getting this? Now, kwa hiyo kama kuna mtu anafanya jitihada za kuingia, inabidi ammanipulate nani ili aingie? Inabidi afanye jitihada zote, haijalishi hata kama huyu ni bouncer kiasi gani, lakini huyu hayuko kwenye position ya kuwatch kinachoingia. Ila huyu hata kama ni mdogo kiasi gani, lakini ameshani monitor. Are you getting this? This is your position. Haijalishi a man can be strong kwa namna gani, lakini kumbuka wewe uko kwenye position yako ya kipekee. Are you getting this? Nasema hallelujah. And probably huyu amemwachia instruction huyu kwamba asiingie mtu yoyote. Kwa hiyo yule anataka kuingia kule nje, he will make sure huyu hapa nina manipulate vya kutosha. Are you getting this? Aungane na huyu ili aingie. And that's what the Satan did in the Garden of Eden. Alihakikisha kwamba nimemanipulate vya kutosha this one ili aende akakae kwenye position ya huyu ili niweze kuingia. Inawezekanaje mtu mwenye mtu aingie kwenye nyumba ya mwenye nguvu pasipo kwanza kumfunga mwenye nguvu? Are you getting this? Are you getting this? I'm telling, no maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja. Anayevunja ni nani? Now you understand what it means in the Bible. Men, hatuvunji nyumba. For your Biblia sisi hatuvunji. Aha. Anayevunja ni nani? Ni kwa sababu ya nini? Ameingia kwenye upumbavu. Kumbe ana akili. Ah. Kumbe huyu yeye purpose yake amepewa akili. Nguvu yake ni kuijenga nyumba. But the devil when it comes anahakikisha kwamba amemfanya awe mpumbavu ya kutosha aingie mkenge. Are you getting this? Women, you are mysterious. You are mysterious. Next time tukipata nafasi, we will come to talk about mysterious woman and you will see yourself. You are dangerous. Nasema hallelujah. Sema I'm dangerous. Sema hivyo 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 hivyo, I'm dangerous. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Now do you see how it works? Hallelujah. God bless you. Do you see how it works? Huyu hapa ndo alikuwa kwenye position ya kumwangalia. Ana monitor. Nimekwambia haijalishi huyu ni bouncer kiasi gani. That's why now come here. Come here. Come here. Biblia inasema ya kwamba naye alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Akaja akamuuliza. That was my question. Kwa nini aje azungumze na huyu? Kwa nini azungumze na huyu? Alijua ngoja, huyu nikizungumza naye huyu atanizuia. Are you getting this? Kwa sababu gani atakuwa aliniona ninanyemelea? Ah, nyinyi hamjaelewa. Devil angeanza na Adamu. Huyu hapa angetibua nini? Do you understand this mystery?
Umeelewa hicho kitu eh? Are you getting this? Nasema hallelujah. The target ya kuzungumza na mwanamke ni kwa sababu angezungumza na mwanaume huyu angetibua dili, kwa sababu she was in the position to watch.
Sawa.
Are you getting this? Sio kwamba ni dhaifu kiasi hicho. No. She was strong enough, intelligent. Najua huyu pia hata kama ingekuja kuzungumza, huyu angeenda kumuuliza. Kwa sababu wanaume mara nyingi tunakujaga kuuliza. Na akigoma mama, sasa unajua naye wanawake na wenyewe ni wabishi. Unajua wanawake ni kwa hili jambo tuachane nalo. Tunajua mambo, unajua tuko wawili. Hii ngoma mke wangu ameshaikataa. Sasa wanawake wakati mwingine tuachane nao. Unajua wanawake tuwafanya nini? Ngoma ingefanya nini? Lakini haka kakija na sera zake. Atule kula tu, hii ni nzuri. Sasa siku zote atuli mke wangu, wewe kula na wewe si ule hii huku umepigwa na busu mwa. Imagine. Nasema lakini unajua mambo, unajua jamani kwa tunakula tu, sijui ni apple, sijui ni embe. Unajua Mungu amekataa lakini basi tu. Bila kula kwa sababu yako. Mosha kula hivyo. Amekula kala hata kama kaonja. Are we together? Sasa kumwambia usile wewe onja tu. Are we together? Na imagine kwa sababu walivyokula lazima wakajiona wako uchi. But trust me, alianza kujiona uchi ni huyu mwanamke. Lakini imagine akawa bold na uchi wake akaenda hivyo hivyo kwa ujasiri. Akaenda akampa tule. Labda akasema, unajua tuko uchi, akamwambia hata mimi nimejiona toka nakula. Imagine ungekuwa wewe ndo Adamu, mwenzio kaishajiona uchi saa nyingi. Alafu amekuja amekula, mwambia, unajua mbona najiona tuko uchi? Mimi nilijiona toka mwanzo na ndio maana nikakupa. Do you see this? Umeelewa sasa eh? Do you understand these mysteries? That's why there is a tuna kazi. We have a work to position a woman so things can go well with us. Things can go well with the church. Ndio maana pale pale baada ya uharibifu akaamua mposition mwanamke tena. Are you getting this? Akasema kuanzia leo ninakuposition vizuri. Kwa maana mwanzoni ulikuja, it means ya kwamba huyu hapa nilimpa kazi ya kukuposition wewe, huyu akufanya his job enough. Kuhakikisha ya kwamba ni mitego gani ikiingia, hakukupa mbinu za kutosha, japo ulikuwa kwenye nafasi yako. Lakini sasa hivi Mungu akaingia kwenye nafasi yake. Oh, soma Yeremia 31. Soma Yeremia kwenye 31:22. I know this is a very common scripture. Ehe. Na 31. 22. Quickly. What does it say? Ehe.
Ukawapa nchi hii.
Jeremiah 31. If that's not, sio hiyo.
Inasema, hata lini utatangatanga, ewe binti mwenye
Ehe.
Amen.
kuasi?
Ehe, hata lini utatangatanga binti mwenye kuasi? Twende.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya
Ehe.
Mwanamke atamlinda mwanaume.
Did you see this? Ameomba jambo nini? Alafu akasemaje mwanamke atafanya kazi gani? Hii wanaitumia kwenye ndoa, lakini hapo haijasema mke atamlinda mume. Ni mwanamke, a gender. It will stand in a position. That's why that week niliwaambia you are a commander in chief. It means kwa position hii wewe you are a commander in chief. Are we together? Nasema hallelujah. Ameumba jambo jipya. It means ya kwamba lilikuwepo la kale ambalo Adamu ameliharibu. Nao unafanya jambo jipya. Akaangalia kati ya Adamu na Hawa, who is fitting enough to take this position? It's a woman. Are we together? Nasema hallelujah. Naumba jambo jipya, mwanamke atafanya nini? Atarudi kwenye position yake hapa. Are we together? Nasema hallelujah. Kwa hiyo mwanamke kama tumeoa, ukiniona nimefeli ujue ni nani? Mkiniona siendelei mbele ujue ni wapi?
Hapa. Are we together? Msinilaumu tafadhali. Msinilaumu. Msinilaumu. Mkiniona mambo yangu hayaendi. Mkiona mambo ya furaha hayaendi ni wapi? Hapa. Si ameumba jambo jipya? Ni wapi? Duniani, sio mbinguni. Ni wapi? Duniani. Are we together? Ukimwona boyfriend wako afanikiwi. Yeah. Are we together? Are we together? Mkiona mjengi nyumba, shida ni nani? Ni mwanamke. Are we together? Fanya mambo, nyumba ijengwe. Are we together? Stay in your position. Are you getting this? Amefanya jambo jipya. Wapi? Duniani. Mwanaume atafanya nini? Atamlinda nani? The job ya kumlinda mwanaume ni nani? Sasa shida yenu nyinyi, ulinzi mnaofikiria ni ulinzi wa kumchunga anatembea na mwanamke gani? Hiyo ndio shida. Did you see that? Unaanza kuwa kiranja, ndio mnafikiri ndio hiyo. Haimaanishi hivyo. No. Atamlinda manake ni kwamba atakuwa an atmosphere. Ayabatakarabayagade. Utakuwa ni atmosphere. Utakuwa ni atmosphere. Utaleta hali ambayo itamchochea mwanaume atafute tu hela. Are we together? Akirudi mazingira ya nyumbani, mwanamke ameyakava. Are we together? It's so conducive for a man to succeed. Mwanamume ni mbegu, mwanamke ni udongo. Batakalaba letokoma. Mbegu isipozaa, shida ni udongo, hauna rutuba. Mama, dada, ongeza rutuba, weka rutuba kwenye udongo, mbegu izae. Are we together? Chochea kwa udongo mzuri ili mbegu inapodondoka, we are the seed, you are the soil. Ndio maana hata tukifanya unabeba mimba wewe, mimi ninachotoa ni nini? Ni mbegu. Mwenye resepta za kuzalisha ni wewe. Are you getting this? Take your position. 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 Nasema haleluya. Makaka, kaka zako nyumbani wazembe wazembe, achana nao. Kaa kwenye nafasi yako. Are we together? Sasa hivi hakuna mbinti ambaye anasema kaka yangu hakunisomesha. Achana na kaka yako, lipumbavu ni moja. We kaa kwenye nafasi yako. Are we together? Nasema haleluya. Be on your position. Be a good soil. When the seed come, make sure it produce. Be a good soil. When the seed come, make sure it must produce. Wanawake mlioolewa, jijue mimi ni udongo mzuri. Mabinti mnaingia kwenye ndoa, jione mimi ni udongo mzuri. Last week niliwaambia usijione wewe hauingii kusaidiwa maisha. Unaingia kuzalisha mbegu yake izae. Are we together? Acha mpango kwamba anakusaidia. Hakuna, no. Get rid from that thoughts. Toka kwenye huo ujinga kwamba na mwanamke no. Wewe jione I'm valuable enough to make sure your seed produce. Na nataka nikuambie, ukiwa ni udongo mzuri, hamna mwanaume mwenye akili mwenye Mungu akakuacha, kwa sababu hata yeye atajua mbegu yangu idondokee udongo mzuri. Ila ukitaka uachike haraka, kwa udongo mbaya, kila mbegu ikija anaona haizai. Are you getting this? Nasema hallelujah. Are you getting this? You have been manipulated so long, women of God. See yourself. Kama unasaidiwa maisha, haukusaidiwa maisha. No. You are the seed and the soil. Are we together? Hey, una mbegu gani kijana? Mimi ni udongo uzalishao. Ni epo, ni embe au mchongoma. Na nyinyi mwa mnaangalia, wakati mwingine mnaharibu udongo wenu, unadharaulika kwa sababu gani? Mambegu yanayokuja ni michongoma. Udongo mzuri pia unajua ni mbegu gani nzuri izae. Are you getting this? It both way.
Are you getting this? You have to muwe na macho ya kutosha, kuwa na jicho la udongo, kuwa na jicho la udongo mzuri. Are we together? Akija ujue mimi ni udongo mzuri. Je, hii ni mbegu au ni miiba? Unaweza kuwa unazalisha mwiba. Shida tayari ndani ya nyumba. You mess up everything. Unazalisha mwarobaini mchungu. Kumbe ni wewe mwenyewe uliupokea. Sasa imagine udongo mzuri ukapokea mwarobaini. Huo mwarobaini ukachanua. Umejaa majani. Nenda kwa hivyo unaweza kutibu kijiji kizima malaria. Na hamumalizi. Kila siku unasema maisha yangu ni machungu, ni udongo mzuri umelea mwarobaini. Are you getting this? Am I making sense tonight? Am I making sense tonight? Sema I'm positioning myself. Nakaa kwenye nafasi yangu na ninachukua nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Nasema hallelujah. Don't allow the devil to use you or to fool you enough. Ukatoka kwenye nafasi yako. I know maybe you are here, umetolewa kwenye nafasi yako, lakini I'm telling you, God, this message, it repositioning you. Wengine saa ingine mliingia kwenye mahusiano, ulikuwa ni udongo unaolea mchongoma. Are we together? Lakini sasa hivi you have an eye. Una jicho la kujua usio mchongoma tena. Hapa nitapokea apple tree. Hallelujah. Nasema hallelujah. Na nitazalisha. Mengine Mungu alikuwa anakuepusha nayo, mwanamke hapa na binti. Ilikuwa ni miiba. Ilikuwa ni miiba. Imagine unakuza mwiba. Imagine. Unakuza mwiba, imagine. Mambo yataenda hapo. Are we together? Nasema hallelujah. Kuwa udongo mzuri. Usiwe udongo wa mwamba. Na leo tutakwenda kuomba. Kila spirit ya udongo wa mwamba unaokataa mazalisho ya Mungu juu yako, tunaenda kuulainisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo mambo yataanza kwenda. The things, wewe utaanza kuwa commander in charge. Mungu ametenda jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Ata create an atmosphere kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Thank you. Have a seat. Thank you. Let me go quickly before we pray. Because it's going to be short but powerful. There's some stuff we have to pray. Nataka niachie revelation tu kidogo. Imagine, kuna binti mmoja anaitwa Mariam Magdalene. I don't want to read it. You go yourself and read. Mariam Magdalena. Kulikuwa kuna Mariamu wengi, lakini kuna Mariam nani? Magdalena. Are we together? Mariam Magdalene, wakati Yesu anakuja kwenye utumishi wake, huyu dada mbingu zilikuwa zimemkusudia huyu dada awe sponsor wa Yesu. Read it. Ngoja niwapeni mistari, then you write it down, you go to read it. Are we together? Are you ready? Luka 8:1-3 na Mark 16:9. You will read it by yourself. Biblia inasema ya kwamba inaanza kumwelezea kwenye Luka. Inasema nao wanawake. Are we together? Inaanza kumzungumzia Mariam Magdalena. Inasema yule aliyokuwa na mapepo 7. Are you getting this? Alikuwa na mapepo mangapi? It means ya kwamba ulimwengu wa roho, wakati Yesu anakuja kwenye misheni yake, yakawa yamespot mwanamke kwamba huyu mwanamke atamfanya Yesu huduma yake iende mbele. Kwa hiyo tunachohakikisha ya kwamba tunamtoa kwenye nafasi hiyo kwa kumvika mapepo 7. It means ya kwamba yule dada akaanza kuexperience ugumu wa maisha na umaskini. Kwa sababu gani? The devil understood very well kwamba this lady is going to sponsor Jesus. Now what I'm going to do, naenda kumtoa kwenye hiyo nafasi kuhakikisha kwamba ninamvika mapepo mangapi? 7. Imagine ulimwengu ulivyo serious. I'm telling you this. Nilikuwa naongea na jamaa yangu juzi anaitwa Patrick. Nikamwambia, Dunia iko serious kuliko sisi tulivyo serious na ulimwengu. Imagine ulimwengu uko serious na kumtarget yule mwanamke kuhakikisha tu kwamba Yesu akose sponsorship na huduma yake isiende. Akamvika mapepo saba. And then Yesu somewhere alikuwa anatembea, alipokutana naye akamspot, huyu ni wa kwangu, aka cast out all demons na akamrejesha kwenye position yake. He became the sponsor. Are you getting this? Are you getting this? Ndo yule ambaye mnasoma kwenye Biblia akavunja marhamu alabaster box ya thamani akamuosha nani? Yesu. Unajua kwa sababu gani alifanya hicho kitu? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu akasema aliyesamehewa vingi atafanya nini? That lady, he understood himself, akasema kwa kweli, kwa maisha niliyokuwa nayo na namna ambavyo devil alikuwa ameniposition, nisingekuwa na uwezo hata wa kununua hii marhamu. Hii marhamu ni kitu gani? I will use it for Jesus. Nasema hallelujah. And tonight Jesus is going to position you. Some of you will cause money to come. Wengine mtaenda kutumiwa kwa viwango vya juu. Are we together? Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. It's very possible a woman of God to be fire and full of the Spirit and to be used by God. One scripture ya mwisho, ngoja nikuonyeshe. Nenda Wimbo Ulio Bora 8:8. Song of Songs or Song of Solomon. Let's go there quickly. Hallelujah. Inasemaje?
Kwetu sisi tuna umbu mdogo.
Now here is, listen, the last revelation naenda kuomba. Are you getting this? Are we together?
Yeah.
Are we together? Si nimuite nizungumze kwa mfano mmoja hapa, nipate binti mmoja. Ah, njoo wewe, ndo nafanania na hiyo story yangu. Kwa leo wewe ibebe tu hiyo story. Hiyo ni ngapi ngapi kwani nimesema? 8:8. Najua hicho kitabu waga hamkisomi. Hamkisomi, lakini sisi tunakisoma and we get revelation. Hallelujah. Inategemea tu. Shida wewe ukiona hivyo unaona matusi matusi. Lakini mwanamke wa Mungu atakiwa uone mafunuo. Uone ujumbe wa Mungu humo. Hallelujah. Shida wajinga wakianza kuona wanaona mapenzi. Sijui umeona hicho kitu? Devil is very foolish. The devil is a liar. Now listen. Ehe, twende. Listen. Nataka twende taratibu and kumbuka kabla hujaendelea, hichi kitabu kimeandikwa kwa mfumo wa shairi. Na wale kama mmesoma soma shule kidogo, mnajua mashairi huwa yakoje. Mashairi kama ni tungo tata fulani, lakini zinakuwa zina ujumbe. So inahitaji utafsiri vizuri sana. Are you getting this? Ndio maana wakati mwingine hivi vitabu kwa mfano vya nini? Ayubu, Zaburi, Methali na hii especially Methali na Song of Song pamoja na nini ile Ecclesiastes, si ndio Mhubiri, eh? Sometimes inaonekana ni vitabu vigumu sana kwa sababu vimeandikwa kwa namna ya ushairi na aliyeziandika alikuwa na akili nyingi. Are you getting this? He was wise. Now listen this. Listen this. Haya. Furaha ameondoka. Nataka watakao act kama wanaume wawili hivi. Anjo. Huyu si ndo anafaa kidogo eh? Aya, na mimi. Okay. Aya, kaa hapa, kaa, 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 kaa. Just stand up here. Kaa, kaa, kaa. Okay. Twende mimi na yeye sasa ndo wanaume. Inasemaje? Let's go.
Kwetu sisi tuna umbu mdogo.
Aya, twende wote kwa pamoja. 1 2 3, let's go. Inasemaje?
Kwetu sisi tuna umbu mdogo.
Ishia hapa hapo. Hapo anaposema kwetu sisi tuna umbu mdogo ni jenda gani hiyo? Anasema kwetu sisi. Nani anasema kwetu sisi ni nani? Wanaosema kwetu sisi ni nani hao wanazungumza? Ni sisi sasa, si ndio? Okay, sisi ndio tunasema. Okay, mimi naenda tuseme sasa. Kwetu sisi tuna umbu. Huyu ndio nani? Umbu. Huyu umbu ni nani sasa? Ni binti. Binti nini? Mdogo. Haya, twende. Wala hana nini? Maziwa. Are you getting this? Hana nini? Maziwa. Twende.
Tufanyeje umbu wetu?
Ehe.
Siku atakapokosa.
Aha. Hallelujah. It's very interesting. Are we together?
Melissa anacheka. Sasa imagine haya mwanaume, are we together? Haya mwanaume yamekaa yanamjadili dada yao. Au bora nasema ndugu yangu, unajua dada yetu hana maziwa. Tunamjadili sasa umu wetu. Mlogazila na Musu. Sasa wanaanza kujadiliana. Okay, repeat again, nasemaje? Kwetu sisi tuna nini? Tuna umu mdogo. Hana nini? Hana maziwa. Alafu akasemaje? Tumfanye nini umu wetu siku atakapoposwa? Are you getting this? Siku atakapofanya nini? Endelea, inasemaje?
Kama akiwa tu ukuta, tumjengee buruji za fedha, na kama akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi.
Ehe. Ehe. Sasa sikiliza. Nimekwambia huu ni ushairi. Please niruhusu kwa sababu najua hapa ni watu wazima na kama ni mdogo haelewi nitazungumza. Are you getting this? Now they are discussing. Wanakaa wanazungumza, sema kwetu sisi tuna mwanamke. Are you getting? Are you getting this? Huyu mwanamke wanaume wamekaa. Hana nini? Hana matiti. Are we together? Reproduction system, sio? One off. Are we together? Moja cha kizalishaji. Are we together? Hana nini? Maziwa. Haya majamaa yamesahau kulima, yamesahau kufanya chochote. They are discussing this one. Are you getting this? Dada yao hana nini? Maziwa. Alafu anajiuliza tufanye nini ili mtu atakapokuja kumposa. Are you getting this? Atakapokuja nini? Kumposa. Now, I believe hawa watu walianza kuona kwamba they were discussing about value and value of this woman. Are you getting this? He was meant to be valuable, awe wa thamani wenye kutuletea faida yetu, lakini kwa sasa hivi position aliyopo na jinsi alivyo, kuna kitu kinakosekana ambacho kitatufanya sisi tukose nini? Fedha. Are you getting this? Now wanaomuona wa kuwaletea hela ni nani? Aha, this is the women of the Bible. Are you getting this? Are you getting this? Alafu wewe umezubaa, unajiona kwamba wewe ni wa kufanya nini? Wa kupewa nini? Hela. Wakati wanaume wana discuss kwamba huyu atuletee nini? Fedha. So now this woman has no value. Hana nini? Thamani. Alafu angalia anasemaje? Twende. Kama twende.
Kama akiwa tu ukuta, tumjengee buruji za fedha.
Ehe. Aha, now watch this. Kama akiwa tu nini? Ukuta. Tumjengee nini?
Buruji za fedha.
Hatutaki kwenda kwenye Kiingereza lakini I will explain. Twende, alafu kama akiwa nini?
Na kama akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi.
Ehe. Aha, do you understand this? Twende inayofuata. Ehe.
Mimi nalikuwa ukuta, maziwa yangu kama minara.
Ehe. Aha! Nani sasa anasema mimi nilikuwa ukuta? Huyu hapa. Are you getting this? Now wanaume wakaanza kusema tutamuempower this woman ili alete faida kwenye jamii yetu. Are we together? Tutaempower vitu viwili. We will make sure kwamba kama akiwa ukuta, maana yake ni kwamba kama akiwa bikira. Simply. Are we together? Kwa lugha nyingine, huyu mwanamke tutahakikisha ya kwamba kwa sababu amekosa, tutahakikisha ya kwamba kwenye mji tunamtengenezea thamani ambayo wanaume wote watamtaka. Na tutademand nini? Tutademand nini? Alafu wakasema sasa kama ikitokea mlango ukiwa wazi, angalia tutamshusha nini? Thamani. Are you getting this? Unajiposition kwenye ukuta au unajiposition kwenye mlango wa wazi? Hamjaelewa. Now you have already started to get it. Alafu akasemaje mwenyewe? Akasema nami.
Nami nalikuwa ukuta,
Aha, it means kwamba kuna mahali nitaziba, nitakuwa wa thamani. Are we together? Alafu hata kama maziwa yangu sina, kama minara, si umeshaelewa hicho kitu? Twende.
Ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyepata amani.
Ehe. Biblia ya Kiingereza kama mtu ambaye amepata lulu.
Are we together? Simply ni kwamba this woman, are we together? Akahakikisha kwamba their brothers will make sure we are standing with this lady. Are we together? Tunaongeza thamani juu yake, ajitambue yeye ni nani, regardless sana nini. Are you getting this? Are you getting this? Inawezekana labda ni kwa sababu ni mdogo, lakini tutahakikisha kwamba value yake haifanyi nini? Haishuki. Haijalishi umezaliwa sehemu gani, thamani yako haitashuka katika jina la Yesu. Are you getting this? Thamani yako haitashuka kwa jina la Yesu. Utakuwa ni ukuta. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Utanunuliwa kwa fedha. Utavutia fedha na dhahabu. Hazitakuja mbao. Fedha na dhahabu ni kwa ajili yako. And sisi ni bora zaidi. Hao walikuwa wanamtengeneza kimwili. Sisi, there is a man who died on the cross, ambaye ametuambia sisi tukae tu ndani yake. Ukishakaa tu ndani yake, vitu vimerekebishika. Haleluya. Nasema haleluya. Are you getting this? Are you getting this? It means ya kwamba you have to work on your value. Add value. Are you getting this? This men of old walijua kwamba when we add value to a woman, tunahakikisha kwamba tutapata fedha nyingi, na value yake ikishuka tumeingia hasara. Hao ni wanaume walikuwa wanamdiscuss umbu, namna gani wamfanye aongeze nini? Thamani. Are you getting this? Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sema ninaongeza thamani usiku wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thamani yangu popote ilikopotea inarejea usiku wa leo. Stand up on your feet. La mankravada la mandelebaya.